Carol Danvers, prodigal child of the Milky Way.
Nick Fury, my favorite one-eyed man of intrigue.
How goes it out there?
You know, cold, no air, space.
Captain Marvel. The Annihilator. You took everything from me. And now I'm returning the favor.
What is happening to me?
She's entangled our light-based powers.
So we switch places whenever we use them.
Strong theory.
You can absorb light.
I can see it.
And Kamala.
Who's Kamala?
Hi. She can turn light into physical matter, which I have never heard of.
I could totally show you.
No!
She's targeting every planet we call home. I would never choose to bring anybody into this.
You are not the only thing standing between this and the universe.
Oh my God, we're a team.
Higher.
Further. Faster.
Who's a good kitty, Goose?
I can't. Can you?
I got it.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na breakdown ya trailer ya pili ya hii movie itakayotoka mwaka huu, mwaka 2023, movie fulani vya kibabe inayoitwa The Marvels. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanafuatilia hii TV show ya Secret Invasion, tunafahamu kuwa hii TV show ya Secret Invasion inatumika kuandaa story ambayo tutaiona katika movie ya The Marvels. Yani in short, sasa hii mission yote itamzunguka Nick Fury pamoja na taasisi yake mpya hii inaitwa Seba. Na maadui wakubwa kabisa katika movie za Marvel bila shaka watakuwa ni Kree. Na kama tunavyofahamu sasa ndani ya ulimwengu wa MCU, kitu kikubwa ambacho kilisababisha hawa Skrull kuwa wakimbizi ndani ya uso wa dunia ni kwa sababu walishindwa vita dhidi ya Kree. Na kwa wale washikaji pia ambao walicheki TV show ya Miss Marvel, tunafahamu kuwa sasa hii movie inayofuata The Marvels itakuwa kama ni mwendelezo hivi wa story nzima ya Kamala Khan. Na kwa wale washikaji sasa pia ambao walicheki movie ya Captain Marvel pamoja na TV show ya WandaVision, tunafahamu kuwa tulipata nafasi ya kwanza kabisa kumuona Monica Rambeau aka Photon aka the original Captain Marvel. Na vile vile tunafahamu kuwa mama yake na Monica Rambeau aka Maria Rambeau ndiye mtu aliyeunda taasisi ndani ya ulimwengu wa MCU inaitwa SWORD. Na tulipata introduction ya SWORD katika TV show ya WandaVision, na ni taasisi sasa ambayo mwanaye huyu Monica Rambeau alikuwa akifanyia kazi. Na ni muda ambao sasa Nick Fury alikuwa akimuhitaji Monica Rambeau kufanya naye kazi ndani ya Seba. Na kama tunavyofahamu sasa, Nick Fury ana tabia ya kutumia mascroll, na alimtuma Skrull mmojawapo kumuita Monica Rambeau ili aweze kufanya kazi na Nick Fury ndani ya Seba. Na hadi sasa tushapata connection kubwa sana kati ya wadada wetu watatu hawa pamoja na Nick Fury. Na swala la kujiuliza sasa, je, hii trailer ya pili ilitupa information zipi hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini ya kwanza kabisa tunaona hapa Carol Danvers aka Captain Marvel akianza maongezi yake pamoja na Nick Fury. Na Nick Fury hapa tunaona alimtania Carol Danvers kuwa ni mtoto mpotevu wa Milky Way Galaxy. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanaijua vizuri jiografia, tunafahamu kuwa Milky Way Galaxy ni galaxy ndani ya ulimwengu.
Na center sasa ya Milky Way Galaxy siku zote huwa ni jua, yani jua ni nyota ambayo inaipa energy Milky Way Galaxy. Ila kwa washikaji ambao wanajua vizuri physics pamoja na jiografia, tunafahamu ndani ya ulimwengu kuna galaxy nyingi sana. Kwa mfano sasa galaxy ambao wanatoka wa Skrull ni galaxy moja hivi inayoitwa Andromeda Galaxy. Na vile vile katika spaceship ya Carol Danvers aka Captain Marvel tunafanikiwa kumuona Kraken, na bila shaka sasa ni huyu Kraken ambaye alimjeruhi Nick Fury na kumsababishia jicho lake kuharibika kama tulivyoona katika movie ya Captain Marvel. Na pia tunafanikiwa kumuona adui mkuu kabisa katika hii movie za Marvels, mdada mmoja hivi alikuwa anaitwa Dar-Benn. Na Dar-Benn inavyoonekana sasa alikuwa ni mmoja wa viongozi shupavu kabisa ndani ya jamii ya Kree. Na inavyoonekana sasa Dar-Benn katika hii movie atakuwa na mpango wa kulipiza kisasi dhidi ya Carol Danvers aka Captain Marvel. Yani kama ulicheki sasa hii movie ya Captain Marvel, Captain Marvel aka Carol Danvers alifanikiwa kumuua au kuharibu system nzima ya AI katika jamii ya Kree. Na kwa washikaji sasa ambao walifuatilia vizuri review yangu ya Captain Marvel, tunafahamu kuwa hii AI system katika jamii ya watu wa Kree ilikuwa inaitwa Supreme Intelligence, na Supreme Intelligence sasa ilikuwa ni kama kiongozi wa jamii ya watu wa Kree. Na vile vile tukiachana na uongozi peke yake, hii Supreme Intelligence ilikuwa inakusanya data pamoja na knowledge mbalimbali ya watu wa Kree. Na baada ya Carol Danvers sasa kuiharibu Supreme Intelligence, kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya jamii ya watu wa Kree aka Civil War. Kwa hiyo inamaanisha sasa hii chuki ya Dar-Benn dhidi ya Carol Danvers na ielewa vizuri. Na vile vile sasa tulipata proof kuwa ile bangili ambayo anaitumia Kamala Khan bila shaka ni Kree technology. Na hii kitu sasa ilikuwa ni ya wazi, yani baada ya Aisha kupata hii bangili katika mkono ambao ulikuwa na rangi ya blue, na rangi ya blue sasa ni rangi ambayo tunaiona sana katika jamii ya viumbe hawa wanaoitwa Kree. Na Dar-Benn sasa alifanya kitu kimoja ndani ya ulimwengu wa MCU au kwa wale watu ambao wanapenda physics kinachoitwa entanglement. Yani alichofanya ni kumpa adhabu Carol Danvers, na hii adhabu sasa ilikuwa ni kwamba kile anavyotumia nguvu anakuwa na switch position au location kati yake na watu wengine wawili, na hawa watu sasa walikuwa sio wengine, alikuwepo Kamala Khan aka Miss Marvel pamoja na Monica Rambeau aka Photon aka the original Captain Marvel. Na ilikuwa simple sana kwa Dar-Benn kuwafanyia watu watatu entanglement kwa sababu nguvu zao zote za watu watatu hawa zinatokana na kitu kimoja, yani mwanga aka light. Kwa hiyo sana maanisha Carol Danvers alikuwa na uwezo wa kunyonya umwanga na kuziachia hizi mwanga kama nishati, na vile vile Monica Rambeau alikuwa na uwezo wa kuona umwanga, na kwa upande mwingine sasa Kamala Khan alikuwa na uwezo wa kubadilisha umwanga na kuwa maada ngumu. Na ninaposema maada ngumu namaanisha solid, yani kwa wale washikaji ambao wamesoma chemistry tunafahamu maada zipo katika state tatu, yani kuna state ya gesi, liquid pamoja na solid. Na hii ndo sababu sasa ambayo ilikuwa inamwezesha Kamala Khan kubadilisha mwanga na kuwa kama ngumi. Na kuhusu nguvu sasa za hawa watu watatu nitazielezea vizuri ndani ya deep dive na vibanda umiza. Na teknolojia ya bangili sasa ambayo kwa akitumia Dar-Benn na kusababisha entanglement katika watu wetu watatu ni teknolojia ndani ya science fiction ambayo imebezi katika kitu kimoja ndani ya physics tunachokiita quantum teleportation. Na hii concept pia nitaitafutia muda ndani ya deep dive. Na pia Dar-Benn anavyoonekana katika trailer alikuwa ni conqueror, yani alikuwa anavamia sayari moja na sayari nyingine. Na hii kitu sasa ndio inatupeleka katika sayari moja hivi inayoitwa Alatna, na katika Alatna sasa ndo tunakutana na mchizi mmoja hivi ndani ya MCU wanamuita Prince Yan. Na inasemekana sasa kutoka kuna ndoa kati ya Prince Yan pamoja na Carol Danvers. Na nadhani pia ni movie yetu ya Marvel itajaribu kuingia katika drama za hapa na pale kati ya Monica Rambeau pamoja na Carol Danvers. Kumbuka sasa mama yake na Monica Rambeau aka Maria Rambeau alikuwa ni rafiki wa Carol Danvers, na inavyoonekana sasa siku za mwisho za uhai wake, yani kabla Maria Rambeau hajafariki dunia, kulikuwa hakuna uhusiano au mawasiliano kati ya Carol Danvers pamoja na Maria Rambeau. Na wabaya zaidi sasa, Maria Rambeau mama yake na Monica Rambeau alifariki dunia kipindi ambacho Monica Rambeau alikuwa hayupo karibu na mama yake Maria Rambeau, yani in short alifariki kipindi ambacho Thanos alifanya mambo yake. Na baada sasa ya Monica Rambeau kurudi duniani baada ya miaka 5, kwa bahati mbaya alikuta mama yake kishafariki dunia.
Kwa upande mwingine naweza sema yani movie ya The Marvels inaweza kuwa movie fulani hivi very powerful. Yani itajaribu kuonesha issue fulani hivi za haki za wanawake pamoja na issue za feminism. Yani tukiangalia hapa Sterling ni wanawake watatu na vile vile adui mkuu ni mwanamke mmoja. Na vile vile director wa hii movie ni mdada mmoja hivi anaitwa Nia DaCosta, na ni mdada ambaye kadirect remake ya movie moja ya kibabe inayoitwa Candyman. Na kwa wale washikaji sasa ambao wamekuwa katika vibandaumiza, tunafahamu vizuri ulimwengu wa Candyman, na kama ufahamu vizuri ulimwengu, nikipata nafasi nitajaribu kuvunja vunja, ila ni ulimwengu fulani vya ukweli. Kama unapenda movie za kutisha au kama unapenda historia za watu weusi ndani ya Marekani. Na kwa ujumla trailer ilikuwa iko vizuri, na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisahau kusubscribe, na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.